Ambacho kinacho bloke baraka zetu ni kuwafundisha watu vitu ambavyo hatuwezi taka watu watufundishe. Kuna mambo ambayo uko naambia mtoto wa mwingine, mama yako amekutesa, fanya hiki. Pale kwenye wanakutesa, fanya hivi. Mie wakati nilikuwa ningali fie, baba yangu na mama yangu walikuwa wananiambia hivi, lakini wewe hawezi taka waambie fie wako vile, hawezi taka waambie garso wako vile. Unamfundisha mtoto wa mwingine mafundisho ambayo hawezi kutaka wafundishe watoto wako. Kama unahitaji kubarikiwa, kama unahitaji kizazi chako chiendelee, fundisha vizazi vya wengine mambo ambayo utakayotaka wafundishe vizazi vyako. Kitu cha tatu, hatuvuni zaidi ya lile ambalo tunalopanda. Wagalatia 6:7. Wagalatia 6:7. Na mwingine atatayarisha Kumbukumbu la Torati 16:15. Tunasoma Wagalatia 6:7.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 na mstari wa 7 ndani unasema, msidanganyike, Mungu hazihakiwi.
Mungu hazihakiwi. Mungu anakuwaki wanamflate, kumudanganya. Unajikaza kwenda kukazi na roho haikupi. Unajikaza kumpatia mtoto wa mwingine chakula na ndani ya moyo wako haukumupa. Umemupa kwa sura lakini kwa moyo haukumupa. Umemvalisha kwa sura lakini kwa moyo haukumupa. Umemupa kwa sababu pastori yuko pale, akiona nimeima huyu mtoto atasema. Kiongozi wa kwaya yuko pale, akiona kwamba sikuenda na mimi kukilio atasema. Baba fulani yuko pale, akiona kwamba nimemwima chumvi atasema. Tusidanganyike, Mungu haziakiwi. Mungu hakuwaki anamflate, hakuwaki anafaa sambla kwa Mungu. Come on.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hapa Biblia ikusema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho Mkristo, hapana. Chochote apandacho mtu, chochote apandacho yule ambaye amezaliwa na mwanamke ndicho atakachovuna. Umepanda ukatazi ungali mtoto. Mara mingi naambiaka wadogo zangu hivi,